Jesus! Jesus. God have mercy upon us.
A few moments later.
Unataka kujifanya kama vile ni banditi. Simama, simama. Eh? Kwa jeuri wewe. Kwa nini mume wako anakuambia unyonyeshe mtoto unyonyeshi?
Ah, mimi sifagilizi wapo pigo, unasikia mama mtu, mimi sifagilizi wapo pigo.
Yaani mtoto kunyonyesha mtoto unasema fagili.
Dogo anavuta nini kama tunakomoana kitu gani mba mtu?
Yaani sasa mimi ndio askari, mimi ndio afande, mimi ndio nadili na nyinyi magwiji.
Sio kama hivyo mama mtu.
Tuondoke nani mama mtu? Tuondoke nitakuonyesha.
Sasa afande, sasa afande
Usiniteite, usiniteite. Twende kituoni.
subiri kidogo afande, subiri.
Twende kituoni.
Sikia tuongee.
Twende kituoni.
Nasikia afande.
Twende.
Chupu chupu tungedako mwanangu.
Ungedako kusema wajanja sisi. Oya muuni.
Oya mwanangu.
Eti unajikuta muuni umekuja jana.
Aji. Sisi hapa downtown kitambo, boni ya iya.
Boni ya iya.
Kaone.
Kwanza umeoga.
Umeoga?
Ndio chukua sabuni ukatoe mapiko hayo.
Umeona chuma hicho?
Mwona hii Diamond huyu.
Piko zote zinasafisha hivi.
Eti oka uni. Cheki.
Oya waune na sabuni zao zinaita.
Wasafi sopu njoo.
Kula chuma hicho.
Kula chuma hicho muone. Mwenyewe njoo kaoge huko. Kachafu kalaruka.
Wewe tu. Akaja kweli.
Njoo.
Yaani pale mwenzako mkojo huko ushanibana.
Kwanza una akili.
Utapitaje pale?
Ule mbe ukasema tujifanye kama mimi afande.
Wewe.
Wewe
Hapo. Shikamo.
Shikamoo kaka.
Au sio eh? Haya, ongeeni maneno yenu kama mlivyokuwa mnaongea mwanzo kule.
Amna kaka, sisi hapa mawakala.
Kaka iwe kaka, sisi tumeongea kibaya pale. Sisi tumepita tu pale. Mimi niko zangu na nili.
Sisi hapa mawakala.
Au sio? Nyema wakala.
Tunauza sabuni Wasafi soap.
Sio wakala nauza hii hapa. Wasafi sopu safi kama wote kaka. Huu hapa.
Haina noma, mnaweza mkaniuzia hizo sabuni.
Tunakuuzia hata siku tunauza.
Tunauza.
Hiyo Wasafi sopu.
Safi basi niuzieni afu mkaniogeshe.
Iwe kaka.
Iwe kaka.
Isa kwa kakimbia. Isa kwa. Mbona unakaa Isa kwa wewe sogea hapo dalali wewe wa juu. Pale unaona wenzio tunavyopendeza. Watu wanakusema nimeenda Kanzulendi, nimemkuta mdogo wake kuzaliwa naye baba mmoja mama mmoja yule Alfani. Nimetumiwa picha huyu hapa. Kaja Kanzulendi kila siku ananunua kanzu. Wewe hujai kwenda hata siku moja, watu wananiuliza kwa nini? Na wewe shehe mkubwa kutwa kwenye ibada. Tangu Ramadhani ishe umevaa kanzu lako la kualikiwa na Wasafi lile kanzu baya. Sawa bwana. Utafikiri kanzu la wachawi. Eh? Hata siku moja mpaka Ramadhani inaishia mwisho mwisho, hujai kuvaa nguo mpya wala kuvaa kanzu.
Sasa ninunulie kanzu twende sasa kanzu la twende.
Kesho nakupeleka Kanzulendi. Analalamika ustazi, anaambia mlete Sheikh Isa.
Ko hii
Hii ya Chama cha Mapinduzi tunazo pale tunashonesha. Wanachama wenzangu wote watachukua pale. Kwenye uchaguzi. Ubadilike. Sio kidogo.
naishawishi.
Nikushawishi vipi? Unajua unaweza ukaona miliki hela lakini bado una upeo wa hela.
Kwa mimi sina upeo.
Isa, yani wewe zimekuja tu bahati mbaya. Si unaona hata mavazi yako kama mtu anauza lushoto bwana. Mtu anauza ufuta unavaaje hivyo mtu unamiliki mabati yote? Ah, mabati tu. Ina lila ina la juni kwa mimi Muislamu naita mabati haya. Unalinga nayo haya. Huyu mtu huyu I make sense, I need you. Mungu atusamee sana, kila mtu kampa pawa yake ya kuongoza anachokitaka ndio huyo.
Sawa unapendeza beto unaweza kusema kushare
Isa, mi dini imenikaa na Muislamu, nimeaziniwa Doto Abdalla Keto.
kumbe hamna kitu, ulikuwa na milioni 5 yote umeonga Doto bwana.
Wenyewe nina hela Isa, vitu vya kawaida sana hivi.
Doto bado, yani maisha yako bado.
Kwa ajili yangu ananipa kutu.
Basi hizo dola 400 anayo, yaani dola 400 leo wiki ya 7 kila siku hazichenjiwi.
Jamani,
Chenji basi.
huyu mshamba. Hivi mimi nilivyokuwa influencer mkubwa hizi za juzi, hizi za leo sasa hivi kwa muda huu. Isa, wengine washamba ndio wanaonyesha kwa mitandaoni. Mimi wewe unaniuzi ndio maana nakuonyesha mimi mtu mzima, mambo yanishavuka. Sasa wewe unavyoniona mimi nitakosa riziki. Isa, mimi jina langu zito, Doto Abdalla Keto au influencer Doto Magari. Mimi siwezi kukosa riziki Isa. Katika watu 10 wanaonichukia watano wangu lazima wanipe riziki. Sio wewe unalombaya ndevu kaa Yuda unacheka cheka kaa nyani. Mchoyo unalombaya. Mtu anaoshirikiana na huyu atapotea kimaisha, afanikiwi. Kesho kavae kanzulendi nikupendezeshe, acha. Watu wangapi wako nyuma yako, nani katoka? Watoto wote wameweka vitambaa.
Wewe hapo.
Angalia vitambaa wameweka mifukoni kama vile mabichi boy. Hawana maisha yote. Yule kaeka dale kimfukoni huku kibegi kama anasafiri leo. Hawana maisha yote. Wabadilishe watoto wape riski. Mimi nilikuama ndio maana nikabadilika. Na wewe muuza simu unanidai laki, shika. Unanisumbua. Ukiona dola unatamaa dola zangu mimi 100,000 yako muuza simu. Ngoja 10, 20, 30, 40.
50, 60, 70, 80, 90, 100. Usijifiche, unauza simu. Sasa unafikiri una biashara gani? Au mtandaoni unaambia watu unauza mitumba? Ya kibwana, 100,000 yako umebaki 200,000. Cheki huyu mtu saumu ulivyomnyong'onyesha. Ukatimia, angalia tumbo lilivyonitoka na niko kwenye mfungo. Niko kwenye mfungo hivi niangalie. Lakini muangalie mwenzangu. Ndio ujue sio binadamu halali.
Wale anabadilishiwa kipande kule.
Wale amefika anaenda
Hiyo jana ilikuwa ya CCM, hii ya CAF.
hii ya kafule.
Chama cha
Kanzuland International. Eh bwana, saumu ya 28 cheki yuko hoi. Niangalie mimi.
Anamwambia ni kwamba ishafika.
Niangalie mimi saumu ya 28 na niko kwenye saumu. Muangalie huyu mtu kabaki mashikio. Hata kwenye ujenzi kashindwa kwenda site. Eti mwenyewe anasema site. Site unajenga nyumba moja. Huyu naye ana mbwembwe huyu. Analitafuta jina kwa nguvu huyu mshamba. Kila saa saa 12 kaposti nyimbo za dua tu, yuko uwani. Hatuonyeshi mazingira yote, hatuonyeshaga fence. Hata sielewi yuko kwenye connection ya fence au yuko kwenye nyumba nzima. Nyie wenzangu mnamuonaga huyu ustazi. Asubuhi anatuonyeshaga fence tu Tegeta kule. Kwa hiyo kila siku anajengaga fence. Au
Bado mbona ndevu hata uzichani basi.
ziache bwana, mimi Muislamu wewe. Hii ndio Uislamu, ndio dini nataka hivyo.
Hata ndevu inatakiwa iwe hivi.
Ndio moja na katika hii.
Ah, ndio ilivyo.
Moja na katika hii.
Changanyikiwa kila ukaamka.
Sawa, sawa, ndio vizuri. Yaani ukinijaji hivi tayari wewe unanichunguza maisha yangu. Mbona watu hawakujaji na unafuga majini? Unanijaji mimi ndevu, huyu ana akili, kumbe ananichunguza maisha yangu. Na hii maksudi kwa wasomi ili mjaji. Ndevu za Doto zimeanzia hapa kama kuku kishingo. Mnaniambiaga hapa hamna, hapa zipo. Si msalamu OG. Oh, hujui kwani maana yake nini? Ananijaji, anachunguza maisha yangu.
Mbusu nyoka za mbusu nyoka au sio?
Mwezi wa Ramadhani ukapumzika, nyoka mbusu, ngoja mwezi uishe. Ana dhambi nyingi sana huyo. Kaburi lake itakuwa halina michanga huyo. Haki ya Mungu. Saizi nyoka umempumzisha, endelea kumbusu tu, dhambi ziko vile vile. Kama umefunga unakuja kuuza magari, sasa umefanya nini? Saizi analani, ananungunika kimoyomoyo. Unasogeza siku mbele. Acha bwana, dini nzito ukiifuatilia. Kuwa live tu.
Haya bwana, asante.
Kwa maisha yangu, wewe jaji vyovyote, tumbo kila mtu analo. Tena nye mabaunsa ndio wenye matatizo, bora sio wenye vitambi.